Waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Russia Andrei Kozyrev amesema Rais Vladimir Putin anaweza kuondolewa madarakani kwa njama za mapinduzi ya ndani ya ngome ya Kremlin jijini Moscow, ambayo mara nyingi hutumiwa kurejelea serikali ya shirikisho la Russia kutokana na amri yake ya uvamizi dhidi ya nchi ya Ukraine. Kozyrev ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Russia toka mwaka 1990 hadi 96 amekumbushia namna ambavyo viongozi wa zamani nchini humo walivyouawa au walivyolazimika kustaafu, kitu ambacho kinampa taswira kwamba huenda Putin anaweza kuondolewa madarakani hivi karibuni na kushinikizwa kwa silaha kuchagua kifo au kustaafu. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Ukraine amesema makombora ya Russia yameshambulia kituo cha kijeshi kilichopo magharibi mwa Ukraine umbali wa maili 15 kutoka mpaka wa Poland alfajiri ya hii leo Jumapili Machi 13 na kusababisha vifo vya watu wa 9 huku wengine 57 wakijeruhiwa, tukio linalokuja ikiwa ni siku moja baada ya ngome ya Russia ya Kremlin kuonya kwamba shehena za silaha za magharibi zinaongeza hatari kwa eneo hilo. Kituo hicho cha kijeshi cha Yavoriv kilichopo karibu na Lviv kilichoshambuliwa, ambacho kinajulikana kama kituo cha kimataifa cha ulinzi wa amani na usalama, kwa miaka mingi kimekuwa kikitumiwa na Marekani na nchi nyingine za NATO kwa mazoezi ya pamoja ya kijeshi na nchi ya Ukraine, huku NATO ikisema msafara wa magari ya kijeshi ya Russia upo umbali wa maili 9 hadi 12 kutoka katikati mwa mji wa Kiev. Daima News Update kimataifa.